2 days since Raila kufe, hiyo freedom ya speech ya kuongea ovyo ovyo saa hii imekatishwa na government. So hapo ndio mtakuja kujua ya kwamba Raila Amolo Odinga was important. Mimi kwanza kwa majina naitwa Oria Tibim, incoming senator of Siaya County. Na bado niko na huzuni, 3 days sijakula, hata sina nguvu ya kuongea, sina nguvu ya kusema chochote. Bado sisi kama Wakenya, sisi kama jamii ya Wajaluo bado tunaomboleza Raila Amolo Odinga. Hii kifo ya Raila Amolo Odinga imetuacha na gap kubwa sana. Hii kifo ya Raila Amolo Odinga imetuacha na uchungu kubwa sana. And to my shock, kuna watu mahali wana celebrate kifo ya Raila Amolo Odinga. It is only by 2 days. 2 days since Raila kufe. Nini? Nini hiyo freedom ya speech ya kuongea ovyo ovyo, hata hizo yenye munaongea hapo kwa Facebook, hizo kucomment, kublog, saa hii imekatishwa na government. Hizo mambo ya kuongea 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 gibberish, hizo kuongea kuongea tu imeshakatishwa. So hapo ndio mtakuja kujua ya kwamba Raila Amolo Odinga was important, not only important but powerful to our country. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mwingine yenye sioni mtu unaweza pimisha in the whole world. Hakuna mtu unaweza pimisha na Raila Amolo Odinga in the whole world. Na hata wale wenye walikuwa na mkejeli sana, wale wenye walikuwa namuita mganga, mchawi, sasa ndio mtajua ya kwamba huyo mchawi yenye mlikuwa mnaita, sasa hii mtamhitaji, mtamhitaji. Raila Amolo Odinga ameenda, ameenda, ameenda forever. He has gone, gone, gone forever. There's no way unaweza ita Raila Amolo Odinga mganga na saa hii utudanganye tuna sympathize na sisi eti nakuma. Hakuna kitu kama hiyo. Kama huku kwa unapenda Raila Amolo Odinga wakati alikuwa uhai, baki tu hapo. Lakini sisi bado kama jamii wa Jaluo na Wakenya bado tuko na huzuni mno. Only those foolish Kenyans ndio wajui important yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nayo. Sisi hata nguvu ya kuongea imetushinda. Sisi hata kukula imetushinda. Tuko na machozi yenye haitawahi isha. Gap yenye Raila Amolo Odinga amewacha haitawahi isha. So, mi chenye ningependa kuambia jamii yangu ya Wajaluo, Raila Amolo Odinga anazikwa on Sunday. Tafadhali, tafadhali mimi nawaomba tu, let us embrace peace and love. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa amani. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa upendo. Kindly, we Luos, nawaomba sana, let us embrace peace and love. Musilete vurugo kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Musilete uchochezi kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Mwacheni Raila Amolo Odinga azikwe na peace. Sasa ndio yeye ametuacha, amekufa ametuacha. Ni wewe kama kiongozi ujiulize. Sasa hii umepewa mandate na chance ya kufanyia wananchi kazi. Ni nini unafanya? Hiyo opportunity unatumia aje? Unanyanyasa nao wana Kenya ama unasaidia nao wananchi? So it's you to decide whether ukikufa legacy yenye utawacha ni legacy mzuri ama legacy mbaya. Raila Amolo Odinga amepigania hii nchi. Raila Amolo Odinga has fought for this nation. So hata wale wenye wanachekelea kifo yake, wale wenye wanasema eti Wajaluo imewashinda, asanteni sana. Lakini mimi nataka kuambia kifo ya Raila Amolo Odinga haikukuwa tu yetu ya Wajaluo, ilikuwa ya Wakenya wote, kwa sababu Raila Amolo Odinga was a regional leader. Raila Amolo Odinga was a national leader. Hakukuwa kiongozi wa ukabila. Lakini wewe sasa hii ndio hiyo Raila Amolo Odinga amekufa, unasherekea, unasema Wajaluo walikuwa napiga kifua sana. Sasa hii ndio hiyo baba yao ameenda. Hakukuwa baba yetu peke yetu. The day you will know the importance of Raila Amolo Odinga, wacha Raila Amolo Odinga azikwe, ndio utajua importance of Raila Amolo Odinga. I'm telling you the fact. Na ninawaambia ukweli. Vitu yenye Raila Amolo Odinga amepigania nchi yetu, hata guka yako ako 100 years lakini hawezi hata fikia nusu yake ama quarter. Raila Amolo Odinga amepigania multi-party. Raila Amolo Odinga amepigania democracy. Raila Amolo Odinga amepigania hii mambo ya counties yenye sasa magavana wanaiba nayo pesa. Ni Raila Amolo Odinga amepigania.
Raila Amolo Odinga amepigania nini? Hii freedom ya expression yenye sahii tuko nayo, Raila Amolo Odinga amepigania. So sahii wewe unasahau vitu yenye Raila Amolo Odinga amepigania, unacheka kifo yake. Hakuna noma, kila mtu mimi najua atakufa. Sahii sisi tumeshindwa, hatuna hata nguvu ya kuongea, kwa sababu tukikumbuka mtu mwenye amekufa bana, that person is a huge person. That person is not a normal person. The person who has died is Raila Amolo Odinga. Tinga Agwambo Baba. He was a father of this nation. Joey Agwambo. So you must know mwenye amekufa ni Raila Amolo Odinga. Na gap ameacha wa Kenya. Nataka kuambia wa Kenya, gap yenye Raila Amolo Odinga ameacha, it is a gap yenye hata sisi wa Kenya tuwekwe kwa hiyo shimo yote, bado hatuwezi jaza hiyo shimo. Hatuwezi jaza hiyo shimo. So what we should do best ni kuombea Raila Amolo Odinga aende na amani, Mungu amweke mahali pema peponi, na Mungu atulindie Raila Amolo Odinga. Hata sisi wenye bado tuko hapa chini tunakuja kisiasa, tukifa one day tukutane na Raila Amolo Odinga na tuchukue hiyo mwendo ya Raila Amolo Odinga ya kusaidia wananchi, not only fighting for Kenyans but fighting for this country and Africa at large. So tusikwe wa greedy sana yenye sisi tunaangalia tu yenye inaenda kwa mfuko, lakini tunasahau wa common mwananchi. Raila was not greedy. Raila was a person who loved all of people, love people. Raila Amolo Odinga alipenda kila mtu. So wewe hata sahii mwenye unamcheka alikupigania ukapata hiyo freedom ya kucheka mtu. Haujui hiyo freedom ya kucheka ni Raila Amolo Odinga ameleta. Sahii unacheka. Mi naambia jamii yetu Wajaluo, let us embrace peace na tupendaneni. Sahii tukianza kupigana sisi kama Wajaluo, tukianza kuleta vurugo sisi kama Wajaluo, na hii kifo ya Raila Amolo Odinga, hii kabila itatucheka. Hii kabila iko hapa Mount Kenya itatucheka. I'm not lying to you. And I'm telling you fact. Kama sasa ndio wanatucheka, sasa ndio wanatucheka. Hii kifo ya Raila Amolo Odinga tumeona majabu sana. Wanatucheka eti Raila Amolo Odinga amekufa. Eti akufe kabisa. But no worry. Hata wewe mwenye unasema sijui hata kama utafikisha miaka yenye Raila Amolo Odinga alifika. So naambia Wajaluo tuwache hii mambo ya uchochezi ya kupigana kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Let us embrace peace. Nikimalizia nataka kusema hivi. There is a statement yenye Babu Owino ametoa jioni ya leo ya kwamba chenye imefanyikia anakuwa targeted. Babu Owino is being targeted and I don't know why. I can't explain why. The reason why Babu Owino is being targeted, I can't explain. I don't know. I don't have idea and I don't know why. Why are you targeting Babu? Wakati Babu Owino alikuwa Kasarani, ni wananchi walikuwa wanacheers Babu Owino. So Babu Owino angeambia ile multitude ya watu eti nyamazeni, wacheni kunipigia kelele. Those people was showing nothing but love to Babu Owino. Kwa sababu hao watu sahii wamebaki desperate. The only person wanaona kwa mbele yao kwa macho yao ni Babu Owino. Sasa hao kuembrace na kufurahia kuona Babu Owino tena ni shida kwa Babu Owino, mtoto ya mtu. Nataka kuambia sisi kama Wajaluo tupendaneni na tusilete vita kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Babu Owino hajaambia mtu yeyote ampende. Babu Owino hajaambia mtu yeyote ampigie kelele Kasarani Stadium. Wale watu waliona ya kwamba huyu ndio mtoto wa Raila Amolo Odinga yenye amementa kisiasa. Therefore, wanaona ile love yenye walikuwa nayo kwa Raila Amolo Odinga wapeleke kwa Babu. Hiyo ni Babu ni mbaya. Babu ana celebrate kifo ya Raila Amolo Odinga. No one was acted like Babu Owino. 'Cause Babu Owino anajua mahali Raila Amolo Odinga amemtoa. Babu Owino amejua mahali wametoka na Raila Amolo Odinga. Babu Owino was almost killed when akiwa na Raila Amolo Odinga and Junet. You are forgetting that. Babu Owino risked many times, 100 times, while he was fighting for Raila Amolo Odinga. You are forgetting very soon. You are forgetting very fast. So mi nawaambia Wajaluo, Babu Owino hajasherekea mahali popote kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga imepiga kila mtu.
Shock. Kifo ya Raila Amolo Odinga imeuma kila mtu. So muache kuweka grudge mingi na tension mingi kwa watu eti munataka kuattack Babu Owino. So mukiua Babu Owino tutabaki na nani? Mukiua Babu Owino kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya greed, mutabaki na nani? Remember, you are the only people, you are the same people yenye mumesema baba hakukuwa anapenda ukabila. Baba alikuwa baba wa kila mtu. Baba alikuwa baba wa no tribalic. Lakini sasa hivi mnasema eti babu ameoa Mkikuyu. Hiyo ni ukabila. Mkikuyu sio binadamu. There is no way babu amesema anataka kingpin ya Luo Nyanza. Kama hiyo ndio inaweza fanya muue mtoto ya wenyewe. Babu Owino, achana na mambo ya kingpin ya Luo Nyanza. These people will assassinate you. These people will do away with you. Wameungana. Sio Babu Owino, wachana na mambo ya Luo kingpin. Pigania future yako ya nini, politician ya kisiasa. Politically, fight for your future politically, but not about kingpin. These people will assassinate you kwa sababu wako na roho mbaya. After killing you, watajifanya sasa watu watasema ni Ruto ndiye ameua babu. Lakini ni jamii yetu hawa. Hawa watu greedy hawa. Raila Amolo Odinga was not a selfish person. Raila Amolo Odinga was not a greedy person. Hakuna mahali babu amesema nataka kingpin yenu. So muachane na babu mtoto wenyewe. Babu ni watu wanampenda, ni watu wanamfuata. So do not assassinate babu because of nonsensical things, radical, pure balderdash, gibberish. Babu hataki kingpin yenu. Mwachane na babu afanyie wananchi kazi. Ni hiyo nyayo ya Raila Amolo Odinga, kila mtu anataka ni kazi yako ndio itanyesha, unafaa kupimishwa na Raila Amolo Odinga. Na hakuna pia mtu anaweza pimishwa na Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu kama Oburu mwenyewe, baba brother yake anasema hakuna mtu anaweza vaa kiatu ya Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani unavaa? So Babu Owino apimani na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ashakufa. Babu ana equal tu nini ya Raila Amolo Odinga, footsteps ya Raila Amolo Odinga. So muache uchochezi mingi eti munataka kupiga babu kwa matanga. It is not about fighting each other. It is about embracing peace. Let us embrace peace. Tukianza kupigana kama jamii ya Wajaluo, jamii wengine watatucheka, wataanza kusema ona wanapigana peke yao kwa sababu wanang'ang'ania viti huko Luo Nyanza. We are not interested on who's to come kingpin. Chenye tunataka kama venye munaweza badilisha Luo Nyanza, kama munaweza patia mavijana from Luo Nyanza makazi na mubadilishe Luo Nyanza from poverty to something else. That was the dream of Raila Amolo Odinga. So kama mko kwa serikali, mfanyie watu wa Luo Nyanza kazi, no make sure maisha yao imebadilika, not about assassinating Babu Owino. Thank you very much.